Msikilizaji, hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo New Chapter, yaani ukurasa mpya. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Veronica alikuwa ameingia ndani na kumkuta Mama Ali akiwa anatumia chakula. Yule alikuwa tayari ameshamaliza kula. Karibu sana Veronica. Asante Mama Ali, nipo sawa tu, nimeshatumia chakula. Sawa mama, ila siku hizi unanawili, niambie anakugharamia nani? Mpenzi wangu. Veronica, usiniambie kwamba yule mshenzi bado upo naye. Veronica kama ameshangaa, mshenzi gani tena? Mama Ali, mshenzi gani tena? Si Juma. Veronica alichukia kusikia jina la Juma. Huyo Juma mwenyewe hayupo kabisa kwenye akili yangu. Nimeshamfuta na kumformat kwenye akili yangu. Kwanza kilitokea nini mpaka kwa mwanamke mwingine na si wewe? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Twende pamoja kwenye sehemu ya 6. Ni kazi nzuri ya utunzi wa Merisa Bahati Bungu, director Owen nyuma ya mic, naendelea kukujuza kilichojili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, ukurasa mpya. Tunaendelea na sehemu ya 6 msikilizaji. Yaani wewe ndo kufahamu kama kaoa? Veronica alimuuliza huku akiwa anacheka kwanza kwa uvivu. Yaani nimesikia habari juzi kati tu hapa. Kila mtu anaongea lake, oh, mara sijui bora kakuacha wewe, una gundu na familia yako ni ya mikosi. Wala sijali, yaani kama gundu ni ya kwangu naibeba mwenyewe. Sijali wala sihangaiki. Kufikia hatua ya kuolewa ujue kwamba tunafikaga tumechokaga sana. Binti yeyote yule lazima apitie mambo mengi kabla ya kuwa mama. Mama Ali, mimi nimeshazoea hata sikuwagi na hangaika hata kidogo. Najua mimi nimeumbiwa mateso, ila ni kwa muda tu. Najua ipo siku nitapunguziwa machozi na mimi. Pole sana, ila amini kabisa kwamba yatapita wala usiwe na shaka. Nini kimetokea? Maana sidhani kama eti hakuna sababu. Mama Ali, huwezi amini sababu kubwa ni mama yangu. Yaani Juma alitaka kunioa mimi, lakini nitoke nyumbani kwetu nimwache mama yangu, amedai kwamba hawezi kuchukua majukumu ya kwangu na ya mama yangu. Da, kumbe ni Juma mshenzi hivi. Subiri nikimwona nitamchamba mpaka atajutia kunitambua. Achana naye, wala sina muda naye. Nimekubaliana na hali halisi na sasa hivi nina mpenzi wangu mpya tu, natulia naye. Mama Ali alijihisi vibaya sana kiasi kwamba alikuwa anatamani kumtosi Juma, ila alikuwa anashindwa kwa sababu maamuzi ni yake. Waliongea mengi sana, Mama Ali akawa amejaribu kumshauri Veronica na kumfariji pia. Hatimaye alimaliza na Veronica akamrudi nyumbani kwake. Upande wa Jordani alikuwa zake busy na kompyuta yake akifanya kazi kama kawaida. Baadaye aliingia mtandaoni kwa ajili ya kuagiza simu, maana alikuwa hana simu. Aliagiza simu mbili, simu kubwa na simu ndogo ya kitochi, kwa sababu kubwa ilikuwa ni kutumia simu ya kitochi akiwa na Veronica. Akaendelea kufanya kazi yake. Yaani siku hiyo wala hata kumpigia simu Veronica wala kumjulia hali. Alijikuta amechoka kabisa, maana alijua kabisa akimpigia tu simu Veronica hawezi kumuelewa, itakuwa ni ugomvi tu, bora tafute tu muda amfuate tu kwao kwa maana simu nayo kuna muda inakuwa inaongeza ugomvi tu kwa watu. Baada ya masaa mawili simu alizokuwa ameagiza Jordan zikawa zimemfikia. Alichukua simu kubwa akaweka ndani simu kadi yake muhimu sana. Baadaye kama amechukua ile ndogo na kuweka simu kadi nyingine ambayo alikuwa haitumii sana kihivyo, na hakuwa na namba za Veronica kwenye simu kadi hiyo. Abdalla, nimepata wazo. Jordan akaongea kwa akiwa anawasha simu yake ndogo. Wazo gani hilo? Abdalla akamhoji. Simu kubwa sitakuwa nakaa nayo nikienda kwa Veronica. Hakikisha kwamba unaichukua kila tukiwa tumeenda, maana inaweza kuzua balaa tena. Hapo ni sawa, hata kama wakikupigia simu nitapokea mimi. Abdalla akamsupport Jordani. Jordani alichukua namba ya Veronica na kuweka kwenye simu ndogo. Alisita kumpigia simu Veronica. Nashindwa kumpigia simu Veronica. Naogopa sana kukosana naye tena. Bora hata nimfuate tu tukaongea tu basi aishi. Ndio, maana simu inaweza kuongeza mengine baadaye ikawa ni ugomvi mkubwa. Bora umfuate kwao, itakuwa ni bora zaidi. Ila mimi naona kama Veronica ameshagundua na mpenda sana, ndo maana ananifanyia vitu vya ajabu ajabu. Asijaona cha ajabu hapo. Sababu kwamba kavunja simu. Atuachane na simu kwanza. Huoni anavyonijibu atakavyo tu, ananichukulia kama junior mimi. Hizo zipo tu mkuu. Kikubwa ni kuvumilia tu, ila yule binti anastahili kabisa kuwa mke wa mtu. Ndo nachong'ang'ania kwake. Yule ni mama bora kabisa kwa watoto wangu yule. Jordani alitabasamu. Wakaendelea na stori zao kama kawaida tu. Masudi naye aliingia chumbani kwa Jordani akiwa anatabasamu. Mbona simu mpya? Masudi akauliza baada ya kuona simu mpya. Ya, kitu kipya kabisa hicho. Ile nyingine iko wapi? Masudi akauliza bila kujua kama ilikuwa imevunjwa. Imevunjwa. Jordani alimjibu kwa unyonge sana. Nani kavunja? Shemeji yenu. Veronica? Ndio, nani mwingine? Ni Veronica huyo huyo. Sababu kubwa ni nini? Mariana. Kafanyaje? Atuachane na Masudi.
maana sitaki kabisa kuyakumbuka. Jordan alichoka kuongea mada moja tu muda wote. Hata hivyo alichoka pia kuhadisia. Upande wa Mariana alikuwa ni mtu mwenye mawazo muda wote, alikuwa anamfikiria Jordan. Alikaa zake kitandani akalala chali huku mawazo yakiwa yanamsokota kichwani. Feti, naomba waini. Mariana alimwelekeza kijakazi wake. Sawa madam. Feti aliinuka na kwenda kumchukulia waini akamletea, ilikuwa tayari imefunguliwa. Mimina kwenye glasi alafu nipe. Mariana akamwelekeza Feti. Feti alifanya hivyo hivyo kama alivyokuwa ameambiwa, baadaye akamepeleka pale kitandani alipokuwa amelala. Mariana aliinuka na kupokea glasi ya waini, baadaye akaanza kutumia. Alikuwa na mawazo chungu nzima, alikuwa hajui nini cha kufanya kabisa. Wakati anaendelea kunywa waini huku mawazo yakiwa yanamsokota kichwani kwake, Montana mdogo wake aliingia chumbani na kumkuta dada yake akiwa anatumia pombe. Dada, utaacha lini kutumia pombe? Montana akamuuliza kwa upole tu. Ni vile tu hujui ambacho ninachokipitia mdogo wangu. Ila niache tu kama nilivyostaki mtu akuniuliza chochote kile. Haya, haya mama, fanya unachokitaka. Montana alijibu na kutoka zake akaelekea zake chumbani kwake. Mariana kabaki zake anaugulia machungu na maumivu. Masaa alisonga mpaka jioni, Jordani hakumpigia simu Veronica, kitu ambacho kilimfanya kukata tamaa na kuanza kuhisi huenda Jordani hamtaki tena. Jioni Veronica aliongozana na Mima hadi kwenye duka la nguo, wakanunua baadhi ya nguo za kikazi, yani vimini tu. Veronica ilikuwa ni tabu sana kwake kutumia hizo nguo, yani nusu uchi kabisa. Moyoni mwake alikuwa anaumia, ila anafanyaje sasa, lazima akubaliane na hali. Siku Jordani akigundua kwamba anafanya hii kazi itakuwa mgeni wa nani? Ila wacha nimtafutie tu mama yangu matibabu. Jordani mwenyewe kachelewa tokea anavyosema kwamba hela zinakuja mpaka sasa hivi. Veronica alikuwa anaongea mwenyewe kimoyomoyo akiwa anaendelea kuzunguka na Mima kwenye duka la nguo. Mima alimaliza kuchagua nguo, baadaye akamempa ajaribishe aone zitamkaaje. Veronica aliingia kwenye chumba kilichokuwa kipo ndani dukani akajaribisha nguo ya kwanza, ilikuwa ni fupi, yani nusu uchi kabisa. Wow, Veronica, unakwenda kutuchukulia mabwana zetu wote. Mima kaongea kwa tabasamu kabisa huku akiwa anazunguka na kuangalia alivyokuwa amemkaa. Haki, hakunaga mbaya kwenye hii dunia. Tatizo linatufanya tu wabaya ni maisha tu magumu na shida tunazokuwa tunazipitia. Zinatufanya kuonekana wabaya. Veronica, wewe ni mzuri na una mvuto sana yani. Kila mwanaume atakutamani wewe. Mima alizidi kumpa moyo Veronica, ila kweli Veronica alikuwa amependeza, ila moyo wake sasa alikuwa hajaridhia kabisa kufanya kazi, ila sababu ya shida ndio ilimfanya kukubali. Walimaliza kuchagua nguo, Mima kalipia na baadaye akawa ametoka na kurudi nyumbani. Mwaya, kazi unaanza lini? Mima ameuliza. Subiri niangalie kesho itakavyokuwa, maana nahisi kumshawishi mdogo wangu Junior, sijui atakubali au la. Veronica aliongea kwa upole. Akikataa basi mwambie alete pesa mama atibiwe basi. Ila nitakuja. Mimi nipo kabisa nyumbani na nakusubiria. Nabaki na nguo zako hizi hapa. Hakikisha kwamba unakuja mapema, kama ni kesho ni kupodoe tu mapema kabisa na twende mapema. Mima alizidi kuongea. Waliachana, Mima akaelekea kwao, Veronica akaelekea nyumbani kwao. Veronica alikuwa na tumaini la kumuona Jordani, ila wapi, Jordani hakutokea. Siku mbili zilipita kabisa, Jordani alikuwa hajaja wala hajampigia simu Veronica wala kufika kwao. Veronica kaanza kuogopa, mbona kama anaachika kimasiara hivyo. Aliamua kumpigia simu Abdalla. Muda wa Abdalla alikuwa pamoja na Jordani walikuwa wanacheza mchezo wa karata. Jordani aliamua kumpotezea Veronica, alikuwa na sababu yake. Simu ya Abdalla iliita, akamtazama mpigaji, alikuwa ni shemu yake Veronica. Wakati anataka kupokea simu, Jordani akamzuia kwanza. Unataka kupokea, unajua atauliza nini? Jordani akamuuliza Abdalla. Sijui, ila nahisi atakuulizia wewe. Sasa sikia, akiniulizia mueleze siku mbili hujaongea na mimi wala kuniona. Sawa. Abdalla akapokea simu na kuweka sikioni. Shem, mambo. Abdalla akamsalimia kabla ya Veronica kumsalimia. Poa, vipi wewe? Niko poa tu. Niambie mchumba wetu. Abdalla alimtania na kumfanya Veronica tabasamu. Sina neno, hujamwona Jordani? Sijamuona kabisa sasa hivi, siku mbili hata kuongea naye tu kwenye simu bado. Ni hatari, atakuwa amekumbwa na nini? Veronica aliingiwa na huzuni kabisa, akashindwa hata nini cha kufanya. Hata sijui hivi najiandaa niende nikamuone kwanza. Abdalla ni mwongo mzuri, Jordani alijikuta akiwa anampongeza. Sawa, utaniambia basi kitakachojili, na hivi hana simu ndo hatari jamani. Usijali, nipo Shem, ondoa shaka wala usijali. Asante Shem. Veronica alijibu kwa unyonge kabisa. Veronica alikata simu na alikosa cha kufanya. Akilini mwake alijikuta akiwa anaingiwa na huruma na uoga, alikosa cha kufanya maana akilini mwake alikuwa anashindwa kuelewa nini cha kufanya kabisa kuhusu Jordani. Siku mbili hamuoni wala haongei naye. Bana, this is new chapter msikilizaji, ni ukurasa mpya iliyoandikwa na Melissa Ibungu.
Bahati. Director wewe ni kutoka Simulizi Mix na bana kusimulia. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia download application inaitwa SMX App, ni Android application iko pale Play Store kupata simulizi nyingi mpya ambazo ziko huko YouTube hazijaanza bado. Kama unatumia iPhone tucheki WhatsApp kupitia 0677062012 ili msikilizaji tuweze kuunganisha na channel yetu ya WhatsApp, lakini pia group letu la WhatsApp pale tuma neno hello hi na utapewa link mara moja ya kuweza kujiunga na group letu la WhatsApp, lakini pia kujiunga na channel yetu ya WhatsApp. Tunaendelea msikilizaji na sehemu hii ya 6 ya ukurasa mpya, ya the new chapter. Unaambiwa Veronica alijitahidi sana kupiga moyo konde ila alishindwa. Kila mara alikuwa anamfikiria Jordani. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinamtia hofu na mashaka ni vile alikuwa ajui kwao hata ndugu mmoja. Yule mwenyewe upande wake alikuwa hana amani kabisa, alijitahidi kujiweka sawa. Lengo lake ilikuwa ni kuona kama Veronica na mapenzi ya kweli naye, maana ukimya wake ni kumjaribu tu. Wakati wanaendelea kucheza karata, Abdalla alipigiwa tena simu na Veronica. Shem, hujaongea naye tu au hamjakutana? Veronica aliuliza kwa wasiwasi kabisa. Hapana, bado sijafika nyumbani kwake, nikifika tu nitakueleza, hata usijali mai. Abdalla akajaribu kumtia moyo huku Jordani akiwa anampongeza kwa maneno yake. Jordani alijikuta anampenda sana Abdalla kutokana alivyokuwa anamsupport kwa kila hatua. Shem, nakosa amani jamani, maana sio kwa ukimya huu. Veronica alitamani kulia kabisa. Usijali Shem, nitakusaidia eti mama. Haya. Veronica alikata simu haraka maana alitaka kuanza kulia. Bro, hebu fanya mpango tafadhali, enda kamuone. Nitaenda leo kumuona. Saa ngapi? Imekuwa tayari jioni. Subiri basi nikaoge mara moja, baadaye tuondoke. Yule akaingia bafuni na kuoga mara moja, baadaye akamfuata baba na kumwomba ruhusa kwa ajili ya kutoka. Hawezi kutoka saa moja saa hizi. Eti nikuruhusu utoke? No, haiwezekani. Rais akaongea kwa jazba. Baba, I will be back soon. Mbona uniamini mwanao? Okay, nitakuruhusu ila maskari wawili watakufuata. No, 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 sitaki maskari wanifuate, sitaki kabisa. Jordan akachukia sana kusikia maskari wamlinde, kitu ambacho hataki kabisa ukisikia. Then utaenda kesho. Rais aligoma kabisa mwanae kutoka. Jordani hakutaka kumbembeleza babake, akarudi chumbani kwake kwa hasira na kulala bila kuongea na mtu. Alichukia sana. Wakati walikuwa wanaongea baba na mtoto, mama wa taifa alikuwa anasikiliza walichokuwa nakizungumza baba na mtoto. Baadaye akamfuata mume wake. Yaani mimi sitaki kabisa hii tabia ya mwanao. Kafanyaje tena? Siku hizi masikio yalikuwa yamepoa tena, umeanza tena. Yaani kila muda anakuwa ni mtu wa kukufanya tu ukose amani. Mimi sipendi kabisa. Mimi napenda, kwa hiyo inatosha. Rais aliongea baadaye kama ametoka na kuelekea chumbani kwake kulala. Yote ni kuepuka matatizo ya mkewe. Mama taifa alibaki akiwa anafikiria kipi afanye ili mume wake akubali kuwa Jordani ni mbaya. Yaani wivu ulikuwa umemjaa sana mama taifa, maana alikuwa hataki kabisa kumwona Jordani pale. Alihisi watoto wake wananyonywa sana. Upande mwingine wa simulizi, dada, mbona siku kama tatu hizi sijamuona Shem? Junior alimuuliza dada yake ambaye alikuwa busy na simu yake anachati kwa ajili ya kupunguza mawazo. Mimi mwenyewe sijui, Veronica alijibu kiunyonge tu na kubaki kimya. Labda kwa sababu ya simu yake. Afanye anachokitaka, ila kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Junior alikaa sawa kwa ajili ya kuweza kumsikiliza dada yake na kusikia. Kuanzia kesho mimi naanza kazi mdogo wangu. Kazi gani? Junior aliuliza kwa upole, maana alikuwa anahisi kama ni kazi nzuri kidogo familia yao itaokoka. Nataka kuanza kazi ya usiku. Junior akashtuka. Kazi ya usiku? Alimuuliza kwa mshangao. Ndio mdogo wangu. Niambie dada, kazi gani? Unaanza kazi ya udangaji? Swali la Junior likamfanya Veronica akose jibu na kubaki kimya tu bila hata kuongea. Junior aliamini kuwa ni kweli mawazo yake yapo sahihi, dada yake alikuwa anataka kuanza kazi ya udangaji. Dada, achana kabisa na mambo. Wewe sio hali hiyo dada. Mbona Shemu anatusaidia sana, inatosha. Kwa hiyo kaa tu tulie, usimkose bure. Veronica machozi akamtilika kabisa, kwanza kuhusu Jordani ambaye yupo kimya siku zote mbili, wanaelekea siku ya tatu sasa. Pili kuhusu mama yake ambaye muda ni muda anaweza kukata kambi, ugonjwa umekuwa sugu. Veronica alijikuta anaanza kulia. Junior, acha niseme wewe bado ni mtoto sana. Naweza nikafanya jambo lote lile ukanichukulia na kosea, ila ujue nafanya kwa sababu, tena sababu iliyonyooka kabisa. Veronica aliongea kwa uchungu huku machozi yakimshuka. Dada, tuteseka kipindi hicho, kwa sasa hivi afadhali kidogo, maisha yanaenda. Tunabadili chakula kila siku. Shem ni mtu mzuri sana. Amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Ni Juma alikuwaje? Ila leo tuko wapi? Hata huyu pia atapita tu kama ni Juma, wala hata simwamini tena. Imagine mtu nimekaa naye miezi kadhaa sasa hivi ila hata ndugu mmoja tu simfahamu.
Unaona hapo kuna mazuri kweli? In short, sijawahi kutegemea mwanaume au mtu yoyote yule. Uache nipambane Jordani na muacha tu na maisha yake. Junior kidogo alianza kumuelewa dada yake, lakini tatizo ni kazi alikuwa ameichagua. Ila dada, Jordani bado yupo na sisi. Sema ubizi unaweza kumfanya uone kama vile katutenga, ila yupo na sisi. Acha ujinga. Na kwenye maisha yako achaga mambo ya kumtegemea mwanadamu. Veronica alichukua shuka na kujifunika kwa ajili ya kulala. Naomba simu basi ni chat Facebook. Veronica alichukua simu na kumkabidhi Junior. Ukimaliza utaiweka hapa karibu ya mto wangu hapa, na usisahau kuzima mwangaza, sawa? Veronica hakulala, alikuwa na mawazo chungu nzima kabisa. Alikuwa anafikiria jinsi gani ataenda kuanza kazi ya udangaji. Na bikira yangu naenda kumpa mtu kweli? Sitamueleza Damima kama mimi ni bikira, siwezi kabisa. Maana naweza kusema nisubiri au vipi, na mimi sitaki. Veronica alikataa kumueleza Mima kama alikuwa yeye bado ni bikira, maana aliona kama Mima anaweza kumkatalia na au kumueleza atafuta wa kumtoa bikira. Veronica alitafuta usingizi kwa hali na mali, ila usingizi ulikataa kabisa. Alikuwa hana usingizi. Mdogo wake alimaliza kuchati akaweka simu karibu na mto. Veronica akajifanya kutulia ili Junior asifahamu kama yuko macho. Junior alizima mwangaza na kwenda zake kulala. Veronica bado alikuwa macho anatafakari kuhusu kesho itakavyokuwa. Bahati nzuri alipitiwa na usingizi na kulala zake. Hatimaye kulipambazuka asubuhi mapema, Veronica alikuwa wa kwanza kuamka. Alifanya vya kufanya siku hiyo, ilikuwa ni Jumamosi, hivyo alifanya mambo yake na kuyaweka sawa. Saa zilisonga, alikuwa muda wote anatazama simu yake kama Abdalla ama Jordani wanaweza kumpigia, ila hata message ya kuona. Alikata tamaa kabisa kumwona Jordani kwenye maisha yake tena. Saa 12 jioni Veronica alioga na kumwaga mdogo wake kwamba anaenda kazini. Dada, kwa hiyo na wewe unaanza kujiuza? Junior alikuwa ni kama vile hajiamini kabisa. Chukua simu, acha maswali mengi. Kikubwa ujue kwamba tupo pale barabara karibu na Mwai Rest House. Junior alipokea simu. Baadaye Veronica kama ameondoka kwa Mima, alikuwa bado kavalia nguo zake tu za kawaida. Alifika Mima kama amemkaribisha na kuanza kumpa maneno, kumfundisha jinsi ya kufanya na kumpa moyo kwamba ataweza, kikubwa tu ni kuwa sharp na sio kulegea. Alianza kumpodoa nyie Veronica ni mwanamke mzuri, alijaliwa kila kitu, kasoro yake tu ni maisha magumu ndo ambayo ilikuwa ni kasoro kwake. Ila kila kitu alikuwa amejaliwa, kuanzia sura, shepu, urefu wa wastani, yani ukimtizama utampenda kasoro maskini. Ilifika saa 2 Mima akampigia dereva taxi akaja kuwachukua. Walifika mpaka barabarani. Veronica kutoka kwenye taxi ilikuwa ni kazi ngumu kwake, ila alijitahidi akatoka na kujivika ujasiri. Alishangaa kukutana mabinti wengi anaowafahamu, moyo ulimdunda. Hata Mary alikuwepo na wengine majirani. Hapo ndipo alipotambua kumbe watu wanaishi maisha mazuri, kumbe wanaisumbukia. Veronica alikaa kwenye mstari na yeye kwa ajili ya kuanza kazi. I say, kazi na nusu. Nashangaa kabisa jamani, nawe Veronica? Meli akauliza kwa mshangao. Jamani, niachieni mtu wangu. Nini shida kama kajiajiri leo utajuaje? Oh, makubwa. Mabinti wengine walidakia. Du, Veronica umekaa kilokole sana. Ndio shida, ila wewe ni mzuri. Yani hapa tulipo hakuna kukufikia hata nusu yako. Binti mmoja anaitwa Ana aliongea. Veronica ile maneno yalikuwa yanazungumziwa mengi alimvuruga sana Veronica, alijikuta akiwa anamlaumu Mungu wake. Allah, kwa nini umeruhusu haya lakini? Laiti mamangu angelikuwa ni mzima na uzima wake kama kamwe nisingefikia hii hatua. Ila mimi nitafanya tu. Najua kwamba nakukosea Mwenyezi Mungu, ila nalazimika kufanya. Veronica aliongea moyoni mwake, baadaye akamejipa ujasiri. Magari yakaanza kupita, akaanza kujipitisha kama kawaida. Veronica alijikuta akijitoa kabisa kufanya wanachofanya wenzie, japo sio mzoefu, ila kila ambaye angemuona kwa muda ule angefahamu kwamba ni mzoefu. Saa 2 za usiku Jordani alibahatika kuchomoka kwao japo kwa siri, ila alichomoka tu mradi akamwone Veronica wake. Alikuwa amemmisi sana kiasi kwamba alikuwa anashindwa kula. Walianza safari kama kawaida, alimchukua Abdalla na Jojo. Kiukweli alijikuta kumtema Masudi, moyo wake ulikuwa umejitoa kabisa kwa Masudi. Masudi alikuwa akiumia sana wakati alikuwa akiona kila sehemu alikuwa anaachwa. Jordani alichukua gari moja na ndo alitumia kwenda nayo huko kwa kina Veronica. Jordani alifika kwa Veronica akiwa na gari lake, wala hata kuogopa kwamba Veronica anaweza kumuuliza. Alipaki nje, maana alikuwa tayari kujitetea, maana gari haikuwa taxi, hivyo alifahamu lazima tu maswali yatakuwepo kutokana na gari lile lilikuwa ni gari la kifahari sana. Alibisha mlango, Ilikuwa tayari saa 4 kabisa usiku. Jordani aliuliza ni nani kabla ya kufungua mlango. Shemeji yako Jordani hapa. Junior alivyosikia ni Jordani alifungua mlango kwa haraka sana, ila alikuja kujuta kwa nini akafungua, maana Veronica yupo, ila alivunga na kujifanya mjasiri. Hashem, kumbe bado upo hai? Nikazana umekufa. Junior aliongea kiutani na kumfanya Jordani na Abdalla pamoja na Jojo watabasamu. Nipo sema maisha yetu haya si kila siku barabarani tunatesa sana. Nilikuwa na banwa sana siku mbili hizi, ndio maana kimya kipo. Isitoshe simu sina, ndo nimenunua Nokia sasa hivi hapa. Jordani akatoa simu ya kitochi bila kumwonyesha Junior. Sisi wanaume ni watu hatari sana ise. Unatumia kitochi, mpenzi wako anatumia simu kubwa. Junior alizungusha simu ya dadake na kukagua. Ndio hivyo shemu wangu, hakuna jinsi, tunapambana tu kwa ajili yao. Wakaendelea na story kama dakika 10 la Veronica alikuwa hamuoni, kitu ambacho kilimfanya Jordani kuuliza, yupo wapi Verox, mbona simuoni? Jordani aliuliza kwa wasiwasi. Junior alishikwa na kigugumizi cha ghafla maana alikuwa anajibu. Junior akashindwa kuongea. Nini sema iko wapi? Jordani kidogo akaongeza sauti. Shemeji mimi sijui. Jordani alihisi kuchanganyikiwa, alihisi Junior anamdanganya tu maana haiwezekani. Acha kunifanya mimi fara Junior. Wewe ni Junior, yani wewe ni mtoto tu. Kwa hiyo hebu niambie Veronica mpaka sasa hivi hayupo nyumbani kaenda wapi? Jordani akaanza kumfokea shemeji yake Junior. Junior huku kamuingia alijikuta akiwa anashindwa kuficha ukweli. Sema Junior, Veronica yuko wapi? Saa 4 hii yupo wapi? Jordani alipagawa, mawazo yake yalikuwa yamempeleka kuwa itakuwa Veronica halalagi nyumbani kwao. Nitasema alipo, ila usimwambie kama nimekwambia mimi. Siwezi kumwambia. Yupo pale Mwai Rest House. Unasemaje? Jojo alishtuka kusikia Mwai Rest House, maana anajua pale wanaendaga kujiuza wanawake. Jojo alikuwa anajua sana mtaa ule, maana ndo alipokuwaga naishi, ndo nyumbani kwao, na ndo maana siku ile aliwapeleka kwenye hospitali, maana mtaa wote alikuwa anaujua. Ndio, kaniaga kwamba naenda kutafuta pesa ya matibabu ya mama. Junior aliongea kama anamtetea dada yake vile. Leo naenda kumkata kichwa maana sipati picha nitakachomfanyia siku ya leo. Jordani akaongea kwa hasira sana maana roho ilimuuma, ukizingatia hajawahi kulala naye hata siku moja, ila leo anasikia eti anajiuza nyie. Imagine jinsi gani nauma eti. Hey. Jordani akatoka ndani kwa hasira na kwenda kupanda kwenye gari. Jojo na Abdalla wakamfuata haraka sana. Jojo alishangaa kumkuta Jordani yupo kwenye nafasi ya kutembeza gari, maana yake ndo atakayeendesha gari hiyo siku. Wacha we. Famasi ala nini? Unafanya nini mkuu? Jojo aliuliza kwa mshangao sana. Nini cha ajabu unachokiona hapa? Panda kwenye gari tuondoke. Jordani akamjibu Jojo kwa hasira. Bila ubishi Jojo alipanda kwenye gari, Jordani akaanza kuendesha gari. Endesha gari yake sasa ilimfanya Jojo kuogopa, maana alihisi kwamba watafanya ajali tu. Mkuu, kiongozi tafadhali, bado tunahitaji kuishi eti. Abdalla aliongea kimasiara, lakini alikuwa anamaanisha alichokuwa anakiongea. Hatimaye alifika kwa mbali, walimuona Veronica kabisa yupo kachangamka kabisa bila shida. Jordani alitaka kutoka kwenye gari akamburuze, ila Jojo na Abdalla akamzuia. Calm down, calm down. Abdalla kaongea, baadaye akawa ameshuka kwenye gari. Alitoka na kwenda sehemu ambayo kulikuwa kuna vijana walikuwa wanachoma nyama, walikuwa na enjoy tu. Alimuita mmoja kati yao. Oya, nataka tufanye deal fulani hivi kama utojali. Nitakulipa. Nakusikia bro, ongea. Kwani unajua kutembeza gari kwanza? Ndio najua, mimi dereva taxi. Wow, asante sana. Ni hivi nataka unisaidie kitu. Unamwona yule binti pale? Abdalla alimnyoshia kidole Veronica na yule kijana akamuona. Yule wa kijigano kekundu? Huyo huyo. Ni hivi bro, nenda kafanya kama unamnunua, utatumia ili gari letu hapa, baadaye mlete hapa. Basi ndo kazi ambayo nitakao kulipa 100,000, fanya haraka sana. Laki? Mbona kazi ndogo sana? Nafanya sasa hivi. Wai haraka sana sije kupata mteja pale akamchukua. Yule kijana kaongea, waliongozana hadi ambapo walikuwa wamemwacha Jordani na Jojo. Nimemaliza dili, cha kufanya ni kwako sasa wewe. Abdalla akamuuliza Jordani ambaye alikuwa bado hajamuelewa. Abdalla akaamua kusimulia alichokuwa amekipanga. Una akili sana Abdalla. Da, aise, basi wacha afanye hivyo huyu kijana. Baadaye Jojo, jiandae kunipeleka hotelini, naenda naye hotelini leo, sijui nitamfanya nini huko yani. Jordani akaongea kwa hasira sana. Yule kijana akapewa ufunguo na gari, baadaye akawa amekwenda hadi alipokuwa mabinti wote walianza kujibebisha pale. Ila yule kijana alimchagua Veronica ambaye alikuwa hajibebishi sana kama wenzie, ila alichaguliwa. Akaja na bahati yule dada. Ana aliongea kwa mshangao. Watu na bahati zao bana. Mima aliongea kwa mapozi. Yule kijana akamfungulia gari wakapanda. Mbona bei bado kujadili? Veronica alimuuliza, maana aliambiwa kwamba wengine ni matapeli. Utakazosema nakupa. Yule kijana alijibu kwa ujasiri, maana yeye aliona wakina Abdalla hela wanazo bwana.
Maana kazi ndogo tu kama ile amepewa laki, vipi sasa binti atapewa kiasi gani sasa? Hatimaye yule kijana kama amefika hadi walipokuwa kina Abdalla, akashuka mara moja kabla Veronica kuuliza umeshuka kwa nini. Jordani akawa ametimba ndani na kukaa sehemu ya kutembeza, yani alionyesha kwamba anataka kutembeza gari. Veronica alihisi yupo usingizini, alifumba macho yake akafumbua, ila bado alimuona Jordani. Jordani hakutaka kumtazama hata usoni. Kabla hajakaa sawa, Abdalla na Jojo waliingia kwenye gari na kukaa siti za nyuma bila kuongea kitu. Veronica aliona dunia kuwa kijiji kwake, maana alikuwa amekosa nguvu za kutembea, nguvu za kufanya hata movement yoyote, ila alikosa kabisa. Alikosa cha kuongea, alishindwa kulia, alishindwa kusema, hata kukohoa alishindwa kabisa. Alibaki akiwa anamtazama Jordani ambaye alikuwa anatembeza gari kama chizi. Famasiala nini? Veronica alianza kushusha gauni lake ili liwe ndefu, ila wapi. Alipata aibu kubwa kiasi kwamba alitamani kulaani hiyo siku aisee. Alitamani kuilaani mno. Veronica alitulia kabisa na kutazama kipi kitatokea. Walifika mpaka kwenye hoteli kubwa kabisa. Jordani akatoka kwenye gari na kwenda kumfungulia mlango Veronica na kumshika mkono wake kwa nguvu akamtoa kwenye gari. Unanipeleka wapi? Veronica aliuliza kwa hasira huku akiwa anatoa mkono wake. Naomba fumba mdomo wako, alafu nikwambie nini cha kufanya. Utulie kabisa, maana kama sivyo nitakuumiza bure tena utaumia kabisa. Naomba fuata kile ambacho ninachokipenda mimi. Unanipeleka wapi Jordani jamani? Kwanza nani kakwambia kwamba niko huku? Maswali ya Veronica yalizidi kumpandisha hasira Jordani. Muda wote Jojo na Abdalla walikuwa wanatizama tu mechi ilivyokuwa inachezwa. Unatakiwa kutulia, la sivyo nitakuumiza. Naomba fuata ninachokitaka mimi na si mimi kukufuata unachokitaka wewe. Jordani akaongea kwa hasira sana huku akiwa amemshika mkono kwa nguvu sana Veronica. Alikuwa anahisi siku yake ni ya mikosi mitupu tu. Jordani, nini lakini mbona unichanganya? Fanya ninachokitaka. Utaniuliza maswali baadaye. Veronica alitulia kabisa moyoni mwake alikuwa anajiuliza imekuwaje mpaka Jordani afike pale. Na yule kijana ni nani? Maswali yalikuwa ni mengi kichwani kwa Veronica, ila ilibidi atulie. Jordani alishika mkono wake, baadaye akawa ameongoza hadi ndani ya hoteli huku Abdalla na Jojo walikuwa wako nyuma. Walifika reception, Jordani kama ameomba chumba akapewa ufunguo, baadaye akawa ameelekea kwenye chumba kwa hasira. Sasa Jordani zilikuwa zipo kwenye digrii ya mwisho kiasi kwamba hata Veronica aliona wazi hasira za Jordani. Uoga ulimtawala Veronica tokea wawe kwenye mahusiano ndo siku ya kwanza kuona hasira za Jordani. Abdalla na Jojo nao walikuwa wameomba chumba wakawa wamepewa. Kwa bahati nzuri vyumba vyao vilikuwa vinafuatana. Jordani alifika mpaka chumba ambacho alikuwa amepewa. Alicheki namba akaona ni chenyewe. Alifungua mlango na kumtupa ndani kwenye chumba kwa hasira. Wakati anataka kuingia juu na Abdalla walifika kwa haraka sana. Usimfanye chochote kile tafadhali. Abdalla na Jojo waliongea. Abdalla na Jojo, naomba mkae mbali, yani futi 100 niacheni nipambane na mtu wangu hapa. Jordan akaingia ndani na kufunga mlango kabisa. Veronica alijikuta anaanza kulia bila hata kupigwa. Unataka kufanya nini? Veronica alimuuliza Jordani huku akilia. Subiri utaona. Jordani, sitaki uingilie maisha yangu, niache niondoke nyumbani kwetu. Jordani alicheka kicheko cha huzuni maana aliumia sana. Ni mwanamke wake siku zote anamlindia heshima, leo anajiuza kabisa. Nataka kuuliza nini umekosa kwangu mpaka umefikia hatua kuanza kujiuza Veronica? Niache, ni maisha yangu si ya kwako. Veronica alijibu kwa dharau. Nitakuumiza Veronica. Unanijibu mimi shit kabisa. Na kuuliza walai, usitake nipate kesi bure hapa. Niuwe kama nataka. Mamangu ni mgonjwa unafahamu kabisa, kwa hiyo natafuta pesa ya matibabu. Sasa pesa ya matibabu ndio unataka. Kwa hiyo leo utalala na mimi kwa wiki nzima, baadaye nitakupa hiyo hela yote ya matibabu maana nimekununua. Veronica alijutia nini kilichomtuma afanye maamuzi magumu ya kujiuza. Sikia nikwambie Veronica, mimi sijawahi kukuambia nasikia hamu yako au mengine au nini. Na kulindia heshima, sitaki kukuharibia kabisa plani zako, ila kwa leo utajua mimi ni nani. Sikia nikwambie, achana na maisha yangu. Umeniambia kwamba nitafute hela nimtibie mama yangu, kwa hiyo ndo natafuta. Veronica alizidi kujibu na jeuri. Baada ya kumjibu Jordani aliinuka na kwenda mlangoni na kutazama kama alikuwa amefunga vizuri, akagundua kama amefungwa. Jordani hasira zikampanda mpaka kwenye hatua ya mwisho. Alichokifanya, alifungua mkanda wake, baadaye akamfuata Veronica. Veronica alipigwa mpaka Jordani mwenyewe alianza kuogopa huenda atamuumiza. Alimpiga kiasi kwamba mwili mzima Veronica ulikuwa umevimba, na kwa jinsi alivyokuwa mweupe alibadilika akawa na rangi nyekundu. Veronica alilia mpaka kama amemchukia Jordani. Alimuona Jordani kama ndo adui yake sasa. Unanipiga wewe ni mume wangu? Nakuuliza wewe ni mume wangu? Veronica alimuuliza huku akiwa analia. Kama ulikuwa hujui leo ndio ujue kwamba Jordani ni mume wangu na sio mpenzi. Tena weka akilini mwako kwamba mimi ni mume wako na sio mpenzi wako. Huu ushenzi wako usiniletee mimi, nitakuja nikuumize bure wewe. Jordani akaongea kwa hasira sana. Kwanza haunipendi. Umefanya siku tatu sikuoni, uko busy na Mariana wako, leo Unakuja kunipiga? Veronica alizidi kuongea ongea tu na kumtia hasira Jordani. Veronica, naomba funga mdomo wako, nitakuumiza bure. Lia, ukimaliza niambie, bado tunaendelea na mambo yetu. Leo unatakiwa kujua kwamba mimi ni mwanaume wako wa maisha. Nitalala nawe leo na nakulipa hiyo hela unayokuwa unaitaka. Si umesema kwamba unataka hela? Unataka kunitia aibu mimi? Akina Abdalla na Jojo wanakuona wa hadhi ya chini sana. Huoni aibu lakini? Utamtazamaje Abdalla? Naomba niache nifanye maisha yangu. Siku tatu sikuoni, alafu eti unajiita mume? Oh, kwa hiyo nikiwa na safari huwezi kunivumilia? Unataka kumaanisha nikiwa sipo utakuwa unanichiti na mwanaume mwingine si eti? Veronica alibaki kimya bila kuongea chochote kile. Jordani alikaa kitandani alipokuwa amempiga Veronica. Baadaye alifungua mlango na kumpigia simu Abdalla. Abdalla alitoka chumbani kwake na kumfuata kwenye korido. Alimpa hela akamnunulia Veronica gauni, maana kale gauni kalikuwa kanamboa akiona alivyokuwa amekaa. Lakini mkuu, usifanye chochote kile kibaya tafadhali, Abdalla alimsihi. Hujasikia nilivyokuwa nimempiga mpaka sasa hivi analia. Akimaliza kulia anatakiwa kulala na mimi, ni must na sio ombi. Abdalla alishtuka na kumtazama Jordani ambaye alikuwa anamaanisha kabisa. Unasemaje? Hujasikia? Nitalala naye leo. Hakuna cha kwenda nyumbani leo, ni lazima au unadhani kwamba sikamiliki eti? Jordani akawa amechukia sana. Sawa mkuu, siwezi kukupinga ila unatakiwa kuwa makini. Nimemakinika wala usijali. Jordani aliingia kwenye chumba chake na kufunga mlango wa chumba. Veronica alikuwa bado analia. Jordani alikaa kitandani kwanza na kupumzika kwanza huku Veronica akiwa analia. Alikaa dakika kama 15 hivi. Veronica aliacha kulia muda huo kidogo. Abdalla alikuwa amefika akiwa na gauni kwenye mfuko. Jordani alichukua nguo na kuingia ndani, akawa amefunga mlango tena, baadaye akawa amemtumia nguo Veronica. Ingia bafuni kaoge, baadaye uje hapa. Nikioga baadaye kitakachofuata nini? Veronica aliuliza kwa hofu na uoga. Nitakwambia. Veronica alichukua gauni lile na kutaka kwenda nalo bafuni. Jordani akampokonya gauni lile, baadaye akamueleza aende kuoga. Si nitavaa hiyo nguo? Ndio, ila huwezi kuvalia bafuni. Veronica alijikuta akiwa anakosa nguvu, ila atafanyaje sasa? Aliingia bafuni akatazama, haoni maji. Akatazama kwenye kioo na kuona alivyokuwa amependeza, kasoro gauni ni fupi tu. Alianza kujikagua mwili wake ulivyokuwa na baadhi ya miraba, alichukia sana. Jordani, umenipiga kweli mimi? Alianza kulia upya. Wakati analia, Jordani kama amefungua mlango wa bafuni hadi bila hodi. Veronica alishtuka. Sasa ningelikuwa nipo uchi ungefanyaje? Veronica aliongea kwa huruma sana. Wewe ni wangu, alafu si umeshalala na wanaume wengine? Wewe sio bikira bana. Si unajiuza lakini? Leo nimekununua sasa, nitakaa na wewe kwa wiki nzima. Veronica alibaki kimya. Hakutaka kuongea ila aliona aibu sana, kudhalilika kabisa mbele ya Jordani. Sioni maji, Veronica aliongea kwa upole. Jordani akamuonesha namna ya kuweza kufungua maji ya juu na kufunga pia, alimuonesha taulo. Ukimaliza kuoga, vaa hiyo taulo, baadaye njoo uvae nguo sasa. Sawa. Veronica alioga, baadaye akamaliza na kutoka kavalia taulo tu. Alitoka bafuni, Jordani akamtazama kuanzia juu mpaka chini. Kikweli Veronica alikuwa ameumbika nyie. Alijikuta akiwa na msimo Jordani japo hasira na mengine, ila alijikuta akiwa ametulia kwanza kwa muda. Veronica alianza kuona aibu ukizingatia taulo lenyewe fupi kama nini. Alimfuata Jordani alipokuwa, maana ile gauni ilikuwa lipo kitandani alipokuwa amekaa. Alifika na kutaka kuchukua gauni akashikwa mkono ghafla. Kabla hajakaa sawa alitupa kitandani. Veronica alijikuta ameanza kuhema kwa kasi huku akijaribu kuweka taulo sawa, ila wapi. Bwana we, patamu hapo. Haya bana, mseme kama mimi bure. Ngoja tuangalie msikilizaji, au tuzime taa? Amna we, hatuzimi taa wala nini. Kilichofuata sijui mimi mwenyewe hapa msimuliaji, najaribu sana kufanya utafiti na kosa. Ilifika saa 8 usiku, Veronica akizidi kulia na kusikia maumivu na kuchoka pia. Alikuwa tayari ameshafanya dhambi, amri ya 7 ilikuwa imevunjwa siku hiyo. Ni ya 7 ya 6. Mtanikumbusha kwenye comment hapo chini. Veronica alihisi maumivu akajua tayari alikuwa ameshafunguliwa. Akamtazama Jordani ambaye alikuwa na chat. Jordani aligundua kama Veronica ameamka, aliweka simu chini na kumgeukia Veronica ambaye alikuwa tayari analia. Veronica alimpa mgongo Jordani. Hakutaka kabisa kumtazama, alihisi aibu sana. Alikuwa anashindwa kumtazama, alikuwa ameanza kulia pia. Samahani sana Veronica, sikujua kama wewe bado ni bikira. Ila sikuelewi Veronica, yani ulitaka kumpa bikira yako mwanaume atakaye kununua? Veronica, kwa nini lakini? Veronica hakujibu kitu, alibaki kimya tu analia tu muda wote. Naomba niondoke. Veronica aliinuka na kuchukua taulo lililokuwa liko chini na kutaka kushuka kitandani, ila alishindwa na kulala kalalamika.
Mama! Jordani alimsogelea na kumshika na kumweka kitandani tena. Upo sawa Veronica, unatakiwa kutulia tu na sio kujifanya ujuaji, sawa? Naomba niache Jordani. Unanibaka, yani umenifanyia mambo ya ajabu ili nivumilie tu, kumbe maumivu yake ndo haya. Sitaki kabisa, niache niondoke. Veronica, wewe sio msikivu, yani unajifanya mjuaji sana, ndo shida yako wewe. Naomba niache Jordani. Unataka kuniambia kwamba hii ndo adhabu sasa sababu umenikuta kule? Mimi mwenyewe nashangaa sana, kumbe bado bikira alafu unapeleka akina baba wanaokujaga kununua wanawake pale. Veronica, think before action, fikiri kabla ya kutenda. Veronica alibaki kimya wala hata kujibu kitu kabisa. Nenda kaoge, naenda kuchukulia chakula ule. Jordani aliamka kama kawaida, aliacha na kufunga mlango akaondoka, akaagiza chakula, baadaye akarudi na kumkuta Veronica alikuwa ameshindwa kuinuka, yani maumivu yalikuwa ni makali sana. Jitahidi. Najua unavyojisikia ila unatakiwa kujikaza. Jordani aliongea kwa huruma na kumshika begani, baadaye akamuuliza Veronica amshike kiunoni. Veronica alimshika kiunoni japo kwa kusitasita, alimpeleka hadi bafuni na kumwacha aoge. Kumbe inaumaga hivi. Sikuwa najua kweli, du, aise pole sana kwa mabikira wote. Veronica aliongea mwenyewe kwa akiwa anaoga. Alimaliza na kwenda mlango wa bafuni. Jordani, naomba gauni nivae, sitoki huko mimi. Veronica aliongea. Njoo nikuvike tafadhali. Acha utoto, najua kama leo ndo umekuwa sasa. Mtoto ulikuwa bado mtoto wewe. Jordani akamtania Veronica, ila Veronica alikuwa yupo serious wala hakutaka utani. Veronica alisubiri gauni mlangoni mpaka alichoka. Ilibidi atoke bafuni akachukua gauni lake avae. Jordani alimkabidhi gauni, baadaye akawa amechukua na kuvaa mbele ya Jordani. Japo aibu, ila jitahidi kuvaa hivyo hivyo. Chakula kililetwa na mhudumu, alibadili shuka maana Jordani aliomba kubadilishwa shuka. Baadaye Veronica alianza kutumia chakula. Alikuwa anahisi njaa sana, hivyo hakusubiri kuambiwa karibie. Alitumia chakula na alipomaliza alikwenda kwenye sofa na kukaa. Njoo ulale hapa Veronica. Jordani alimueleza huku akiwa anatoka kwenda kukaa kwenye sofa. Hapana, pananitosha tu hapa. Veronica aliongea kwa upole maana aliogopa kulala kitandani ili yaliyotokea yasirudie tena. Sitakufanya kitu, niamini, kalale kitandani. Veronica aliinuka na kwenda kulala zake kitandani japo kwa uoga na mashaka. Moyoni mwake alikuwa amechukia sana kitendo kilichomtokea. Siku ilipita kama hivyo, Jordani aliamua kulala nje ya ikulu bila ruhusa kutoka babake. Rais aliamka asubuhi na mapema sana saa 12 akapokea habari kwamba Jordani alivyoondoka hakurudi kabisa. Rais alijaribu kupiga simu ila haikupatikana. Jordani alikuwa amezima simu kabisa. Rais alijikuta anapagawa maana alianza kuhisi huenda mwanae ametekwa au kauawa. Mika, nishauri nifanyaje? Rais alimuuliza mlinzi wake, tena mshauri wake mkubwa. Mpigie simu mama yake, huenda ndio yupo naye. Nachogopa akiwa hayupo kwake nitajuta, maana atanicharukia hatari. Kuona jikuta naishiwa nguvu kweli. Rais alipagawa, alishindwa kutulia, alianza kuzunguka tu mara kushoto mara kulia. Alichukua simu na kumpigia Mama Jordani mara moja. Aliona ni bora kumuuliza, ila Mama Jordani alidai kwamba hajamuona siku hiyo. Mama Jordani wala hata kucharuka hata kidogo, alitulia tu na kujipa imani kwamba atarudi tu. Rais alikosa amani. Kazini kwa Jordani kwenye kampuni zake alijaribu kuwapigia simu na kuulizia kuhusu Jordani, ila majibu yalikuwa hapana, hawajamuona. Rais alikosa amani sana, ila fikira zake zikampeleka huenda mkewe kafanya kitu kibaya kwa mwanae Jordani, maana chuki zake zinaweza kufikia hatua hiyo. Lakini muda wote Veronica alikuwa bado analala tu kutokana na mchoko wa usiku. Ilikuwa tayari saa 2, bado alikuwa amelala, ila alihisi kama uzito fulani hivi, kama mtu alikuwa amemlalia. Hivyo alifungua macho, alijikuta amekumbatiwa na Jordani. Alishtuka na kutoa mikono ya Jordani. Umeamkaje mamangu? Jordani alimuuliza kwa tabasamu. Veronica alikuwa amechoka mno. Umelala hapa kitandani? Veronica aliuliza swali la kijinga japo kwake aliona kwamba lina muhimu sana. Hapana, nimelala kwenye sofa. Jordani alimdanganya, ila ukweli alilala kitandani. Jordani, mimi sio mke wako. Siwezi kulala na wewe. Ujue kwamba tujalilishwa Mr. Keti. Nisamee, chai tayari, naomba tutumie chai mara moja. Veronica alishangaa chai ilikuwa tayari mezani, ila kuinuka sasa ilikuwa ni shida. Alikuwa anahisi mchoko kama mtu aliyekuwa amepigwa usiku. Maumivu ilikuwa bado kuisha. Veronica alijitahidi kushuka kitandani na kwenda kutumia chai. Wakati anatumia chai kuna kitu ambacho alikumbuka alichokuwa ameambiwa na Mima. Veronica, unatakiwa kutumia kinga, usikubali kulala na mwanaume bila kinga. Utaambukizwa magonjwa. Hakikisha unatumia kinga mama. Ilikuwa ni maneno ya Mima ambayo alikuwa anamueleza wakati alipokuwa anampodoa. Veronica aliacha kula na kumtazama Jordani kwa umakini. Alimtazama huku anajiuliza maswali. Huyu mzima kweli wa afya huyu? Mbona hatukutumia kinga au tayari ni mgonjwa? Veronica alianza kumkisia Jordani. Aliona bora amuulize Jordani kama yupo na afya njema au la. Jordani, njoo tuongee.
Veronica alimuita kwa ujasiri mpaka Jordan ameshindwa kuelewa ujasiri kautoa wapi. Jordan akamsogelea mpaka alipokuwa kwenye sofa. Niambie mpenzi wangu. Jordan akawa ameongea na kumshika kiunoni mara moja. Veronica alihisi msisimuko ila alijitahidi kujifanya kwamba yupo sawa. Famasiala nini? Basi sawa. Veronica aliona aibu kuongea alichokuwa ametaka kuongea. Baadaye akabadili mawazo na kuongelea mambo mengine. Nimemisi mdogo wangu, naweza kuongea naye? Aliamua kubadili mada. Usijali mpenzi wangu, chukua simu. Alimpa simu ya kitochi. Baadaye Veronica alianza kutafuta namba yake ila hakuona namba yake. Sioni namba yangu mbona? Veronica aliuliza baada ya kuona kwamba hajaona namba yake kwenye simu ya Jordan. Mbona namba yako ipo? Jordan akawa amechukua simu na kutafuta sekunde chache tu akampa simu akiwa tayari kapata namba. Veronica alitazama na kugundua sababu kubwa yeye kuto kuiona namba yake ilikuwa ni namna ilivyoseviwa. My heart, yani moyo wangu. Maana yake roho yangu, ndio maana kuiona. Veronica alichukua simu na kumpigia mdogo wake. Alivyopiga tu sekunde 0 kapokelewa. Junior, mambo? Veronica aliongea kwa tabasamu. Ni wewe dada? Junior akauliza, maana kwake ilikuwa imefika namba mpya baada ya Jordan kuamua kutumia namba ambayo alikuwa haitumii sana. Ndio ni mimi, niambie umeamkaje? Ah, pressure mwenzio, nakaa na kufikiria tu wewe umetekwa au je? Maana haiwezekani mpaka muda hujarudi. Veronica kabla ya kumjibu mdogo wake alimtazama kwanza Jordan, baada akamjibu. Nimetekwa na Jordan. Jordan alimkata jicho mbaya sana mpaka Veronica kainuka ili kuongelea bafuni. Kaa hapa. Jordan kama amemshika mkono na kumkalisha chini. Nakuja nyumbani leo, naomba nisubiri. Mama hajambo? Hajambo, off kwako tu dada. Kwa Jordan kuteka kwa nini? Kumbe Jordan muuni. Junior aliuliza kana kwamba hakuwa anaelewa mchezo. Veronica alijisikia vizuri alipokuwa anaongea na Junior. Jordan aliamua kuchukua simu na kuanza kuongea na Junior. Sijamteka, nipo naye. Kumuona utamuona baada ya wiki moja. Kabla Junior hajajibu, Veronica alijibu kwa haraka haraka. Hapana, nakuja leo mdogo wangu, wala hata usijali. Hawezi kurudi leo, haiwezekani kabisa hiyo. Jordan alimjibu Junior na kumfanya amini kama dada yake bado sio wa kurudi. Shemu, hapana, sikai sana. Mama, kuna baadhi ya vitu mama anaweza kuvihitaji. Inastahili dada afanye na sio mimi wa kiume Shemu. Junior akaongea kwa huruma sana, ikampelekea Jordan kulegea na kuvunja mpango wake wa kukaa na Veronica wiki nzima. Nimekuelewa Shemu, wala usijali, hakuna shida. Naomba nitunzie dadangu na nampenda, ndo tegemeo la familia yetu huyo. Junior aliongea kwa kumsihi sana Jordan. Junior, wala hata usijali, akiwa mikononi mwangu yupo salama kabisa, wala usipate shida, believe me. Jordan akawa amemuondoa wasiwasi, maana Junior alikuwa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Veronica kaendelea kunywa chai. Jordan alikata simu na kuanza kunywa chai pia. Veronica ajifanya bize kama amuoni vile. Alikuwa na hasira naye sana kwa kitendo alichokuwa amemfanyia. Unajisikiaje kwa sasa hivi, bado naumia? Hata sijui kuumia kwangu kuna kuhusu nini wewe. Wewe si umejua nitaumia? Nini sasa unataka tena kujua? Sitaki nikuulize swali alafu uniletee hizo shiti zako hapa. Nitakupiga walai. Jordan kama ameongea kwa hasira. Baadaye Veronica aliinuka na kwenda mlangoni akafungua na kukuta mlango umefungwa. Naomba funguo nirudi nyumbani. Nimechoka sana kusikiliza mziki wako tu muda wote, unipige unipige, umenioa? Veronica alimuuliza kwa hasira. Ukiendelea kujifanya unajua sana, nitakupiga. Sikuogopi, unajua kwamba ni mke wangu. Au unafanya ukifikiria kwamba siwezi kukuacha kwa sababu umenitoa bikira yangu? Naweza tena, hata leo tu tunaweza kuachana. Jordan alijikuta akiwa amekosa cha kumfanya Veronica. Veronica alirudi kukaa chini kabisa, hakutaka kukaa kwenye sofa. Alijifumbata chini. Jordan aliona ni bora amwache afanye anachokitaka. Masaa yalizidi kusonga kama kawaida. Mchana chakula kililetwa tena wakatumia. Veronica alikuwa bado amenuna sana. Alivyomaliza kutumia chakula akarudi zake chini alipokuwa amejifumbata. Muda kidogo akaanza kusinzia na kujikuta akiwa amelala huku ameegamia ukuta. Jordan alimnyanyua na kumweka kitandani mara moja. Alilala. Baadaye Jordan akawa ametoka na kumwacha mara moja. Alinunua chakula akawapelekea Abdalla na Jojo ili wampelekee Junior. Mpaka mchana saa 7 rais alikuwa bado anasumbuka kumtafuta mwanae. Baada ya kutumia chakula, rais alimfuata mke wake Mama Taifa chumbani ambako alikuwa zake bize anachati na Mariana. Rais aliingia na kumfanya mke wake ashtuke, maana aliingia kwa shari vile. Mama Sofia, naomba niambie mwanangu yuko wapi? Rais alimuuliza utazani kwamba na hakika yeye ndo ambaye alikuwa aliye naye. Unasemaje? Najua kabisa wewe utakuwa unajua huu mchezo, mwanangu yuko wapi? Rais alizidi kumuuliza mkewe. Mume wangu, hujawahi kunichoka kama leo. Kwa hiyo umemaanisha kwamba nimemteka mwanao? Yaani una mashaka na mimi? Sikuwa nategemea kama unaweza kunifanyia kitendo kama hiki kweli, wewe kunifanyia hivi? Huniamini? Mama Taifa alicharuka, moyo ulimuuma sana kuona mumewe muamini.
Najua ni kazi ndogo sana kwako wala hata huwezi kushindwa nayo. Una roho mbaya na zaidi unamchukia mwanangu, na ndio maana nimekuja kukuulizia hilo na sio kwa ubaya. Raisi alitoka zake na kumwacha mkewe akiwa anaongea mwenyewe kwa hasira. Yaani mimi nimteke mwanao kwa kosa lipi labda? Aswa? Hata kama ndio roho mbaya, ndio hadi kumteka, sina tabia chafu kama hizo. Mama aliteteleka, baadaye akamenyamaza na kuendelea kuchati. Upande Mariana alikuwa zake chumbani kwake akiwa na chati na babake. Aliingia chumbani kwake. Hali babake haikuwa poa kabisa. Baba, nini mbona hivyo? Jordani amepotea, inavyoonyesha dhahiri kwamba ametekwa. Unasemaje baba? Ndio kweli kabisa. Hatujui nini ambacho cha kufanya, babake amevurugwa ni balaa. Sasa mmeshafahamu waliomteka? Mariana aliuliza huku machozi yakiwa yanamlengalenga machoni. Bado tunafanya utafiti. Mariana alijikuta akiwa anaanza kutokwa na machozi, maana alivyokuwa anampenda Jordani, aliona kabisa ndoto ya kuolewa naye ilikuwa imeishia njiani. Mariana alifikiria kwenda kwao Veronica na kumuuliza Jordani yuko wapi, ila moyo wake ulisita kabisa, akaona sio poa. Veronica aliamka na kujikuta yuko peke yake tu, Jordani hayupo. Alikaa kidogo, baadaye mlango ukawa umefunguliwa, Jordani ameingia. Umenimisi mke wangu? Veronica alibaki kimya wala hata kuongea kitu. Sijui bado alikula nini mama na mdogo wangu. Naomba kurudi nyumbani. Hapana, utarudi kesho nyumbani maana leo utalala na mimi tena. Veronica alipagawa mara nyingine tena. Siwezi kulala na wewe tena Jordani. Umeniumiza. Hujatosheka tena unataka kuniua jamani eh? Veronica alimuuliza kwa sauti ya mideko kama aliyekuwa anataka kulia hivi. Siwezi kufanyia kibaya mpenzi wangu. Nahitaji kukufanya upone mami, wala hata usijali sieti. Jordani alimsogelea na kumkumbatia. Veronica alijikuta akiwa ametulia, baadaye alimkabidhi ice cream na kumpa ale. Alianza kutumia ice cream, alimaliza. Jordani akawa amemkabidhi suruali na shati nzuri, alimuomba aoge na kubadili nguo. Veronica hakuwa mbishi maana alijikuta kama mzee Jordani. Alioga, baadaye akawa ametoka bafuni akiwa na taulo huku akitaka kuvaa nguo sasa aliyokuwa ameleta. Jordani alikuwa busy zake tu na simu yake ndogo akimwandikia mamake kama yeye yupo, sema tu kuna kazi ambayo imemfanya atoke kidogo. Naomba nguo nivae, Veronica aliongea baada ya kuona nguo azione zilipokuwa. Njoo kwanza, kuna kitu nataka kukwambia. Veronica alimsogelea huku anajitahidi kuweka taulo sawa ili asije akamkuta ya jana tena. Akamsogelea hadi karibu yake. Jordani alianza kumbusu Veronica. Veronica alijitahidi kujizuia ila wapi. Mwenyewe alijikuta akiwa amechoka na kutulia tu. Kilichofuata ni dhambi tu tena. Veronica alijikuta yupo kwenye shuka akiwa hajavaa nguo wala chochote kile. Kucheki taulo lilikuwa liko chini limeanguka. Jordani aliamka na kumtazama Veronica. Kwa aibu Veronica aligeukia upande mwingine. Tabia mbaya bwana Jordani. Dadake Junior ujue. So vizuri eti. Bado unanionea aibu? Jordani akamuuliza Veronica kujibu kitu, alichukua taulo lake na kujifunga huku akiwa anajifunika shuka. Jordani alitoka kwenye shuka akiwa na boxer tu. Veronica alifunga macho yake kwa aibu. Njoo tukaoge, Jordani alimwambia na kumfanya Veronica ashtuke. Nini? Aliongea kwa mshangao utazani kaambiwa kitu cha ajabu. Tukaoge tafadhali. Jordani, unanichukulia kama mke wako eh? Ujue hatujahalalishwa, tumemkosea tu Mwenyezi Mungu, hii hairuhusiwi. Veronica aliongea kwa unyonge. Jordani hakutaka kumsumbua, aliingia bafuni na kuanza kuoga. Baada alitoka Veronica naye akameingia kuoga na kutoka. Alichukua suruali akavaa. Ilimkaa vizuri sana, alipendeza mno. Masaa songa ikafika jioni, Jordani akawa amemchukua Veronica wakapanda kwenye gari huku Abdalla na Jojo wakimfuata. Jojo akachukua usukani wa gari wakaanza kuelekea nyumbani. Veronica alikuwa na maswali mengi, kwa nini Abdalla na Jojo hawamuachi Jordani muda wote wako naye tu hawamuachi? Hadi hotelini walikuwa wanamsubiri tu. Veronica alikuwa ameshindwa kuelewa urafiki gani sasa huu. Hatimaye walikaribia kufika nyumbani na kwa mbali waliona mkutano wa watu. Ilikuwa ni jioni saa 11 hivi. Veronica alishindwa kuelewa akina nani ambao wako nyumbani kwao. Walisogeza gari mbele kidogo, baadaye wakawa wamepaki gari. Veronica alishuka kwenye gari na kuelekea kwao. Alipofika nyumbani alishangaa kumkuta shangazi yake yule mdogo kamleta mtoto wake akiwa ni maiti, eti Mama Veronica amrudishie uhai wake. Veronica alishikwa na hasira na kumkuta Junior yupo mlangoni amemfungia mamake ndani. Naomba ufunguo, Veronica alimueleza Junior. Kelele zilikuwa nyingi sana, hata shangazi yake Zai alikuja tena pamoja na babao mdogo mmoja hivi. Veronica aliingia ndani na baadaye akatoka na upanga, aliwatizama kwa hasira alafu akaongea kwa sauti. Anayejiamini mwanaume au mwanamke anisogelee hapa. Sawa? Nitamuua, baadaye utakwenda kuripoti polisi, nitakushinda sheria maana upo nyumbani kwetu.
Wakati shangazi yake alikuwa anaendeleza mdomo wao tu kuongea mambo mengi kumtusi mama Veronica. Jordani kwenye gari alikuwa anatizama jinsi gani mambo yalivyokuwa yanatendeka. Alichukua simu yake kubwa kama amepiga simu polisi kwa afande mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki yake, walisoma wote primary. Alimpa anwani kwamba aje kufunga watu wanamsumbua rafiki yake wa kike. Naomba uhalalishe sero maana wanamsumbua sana rafiki yangu. Jordani akamueleza afande, sawa, natuma kikosi hapo mara moja. Fanya haraka sana. Usijali kiongozi. Ukushangaza zake Veronica alikuwa anazidi kuongea kabisa maneno machafu. Leo lazima hii nyumba ichomwe moto, mama yenu mchawi. Leo na yeye achomwe moto, amezoea vibaya sana. Veronica alijikuta akiwa anaanza kulia kama mtu aliyekuwa amepigwa. Jordani aliumia sana, baadaye akampiga simu tena kwa afande. Afande alisema tayari polisi wapo njiani. Wakati shangazi zake walikuwa wanaendelea na matusi, ghafla polisi wakatimba kwa Veronica. Veronica aliogopa na kufikiria atashikwa yeye. Alianza kuogopa ila alishangaa kuona wanamsogelea. Baadaye akamuuliza, nani ambaye anakusumbua? Swali la mapolisi likamfanya Veronica ashangae. Ilibidi aoneshe wanaomsumbua. Baadaye mapolisi waliwashika na kuwatia pingu na kuondoka nao wote watatu. Watoto walishangaa, baadaye wakatawanyika, na ndipo Jordani alimfuata Veronica ili kuongea naye kuhusu kuhamia sehemu nyingine kwa usalama zaidi. Veronica, unatakiwa utoke hapa. Nielekee wapi? Kwa usalama wenu mimi nitawatafutia nyumba ya kupanga, baadaye utahamia huku mimi nitakuwa nalipia kodi, sawa? Veronica, naogopa siku moja naweza nikashangaa umekatwa kichwa na wale ndugu zenu wale. Sio watu wazuri kabisa. Shemina kuunga mkono. Kweli kabisa, maana hapa hakuna usalama. Cha kufanya tusiuze nyumba, hati za nyumba zichungwe vizuri tu. Junior alimsupport Jordani. Gharama ni kubwa, bora tukae tu hapa hapa. Veronica alimpinga. Pesa ni za kwangu. Jiandaeni muda wote ile mnaweza kutoka hapa. Mimi nimemaliza, maana najua Veronica ni mbishi sana na sitaki wabishi. Wiki ijayo mtama. Jordani aliongea, baadaye akapiga tambo kwa ajili ya kuondoka, ila Veronica alimshika mkono wake. Jordani alijiuliza maswali mengi sana, kuna nini mpaka ashikwe mkono na Veronica? Junior alivyoona mambo yameanza, alitoka na kukaa nje kuwasubiri wamalize. Jordani, mbona kila siku lazima uje na kina Abdalla? Mbona sielewi hata hotelini pia tumetoka wote, kwa nini? Veronica akauliza kwa upole mpaka Jordani akaona ni bora atafute muda mzuri aongee na Veronica, maana wanapoelekea atafahamu ukweli bila mwenyewe kumwambia. Jordani akamshika Veronica kiunoni na baadaye akamsogelea na kumkisi mdomoni. Nakupenda Veronica, hiyo inatosha, mengine niachie mimi. Alafu sitaki uteseke kisa nakupenda. Jingine ni kwamba sitaki nisikie au kukuona unafanya kazi za ajabu ajabu kama kujiuza. Kuuza mandazi, sitaki, mimi nipo kwa ajili yako, umenielewa? Jordani aliamua kupindisha mada ili kuogopa Veronica asijue ukweli. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Veronica mwenyewe alisahau kuomba majibu ya swali lake. Jordani alichukua shilingi 50,000 na kumkabidhi, baadaye akaondoka. Veronica alibaki na maswali mengi kichwani. Kweli muonekano wa Jordani na alivyokuwa anafanya vilikuwa ni tofauti kiasi kwamba Veronica alikuwa anashindwa kumuelewa. Jordani mbona anatoa hela sana? Anatoa hizi hela wapi? Hoteli kubwa kama ile tumekaa tunakula vizuri, ni pesa ngapi zile? Mbona hata sielewi kabisa. Veronica alijikuta akiwa amekuwa na maswali mengi, ila alipuuzia tu na kujipa moyo huenda bado amepokea siku hizi. Junior aliingia ndani baada ya kuona shemeji yake Jordani alikuwa ametoka na kwenda zake. Dada, ilikuwaje? Maana sielewi jana imekuwaje? Ah, mwenzio kulikuja mteja wa gari bwana. Si akanichukua, kumbe alinipeleka kwa ambapo Jordani alikuwepo pamoja na Abdalla na Jojo. Mwenzio nimepigwa jana mpaka basi, eti kwa nini mimi najiuza? Akasema nitakaa wiki nzima, atanifungia hotelini. Nilivyokuwa nimekupigia simu ndio maana aliruhusu nije leo. Yaani nisingekupigia simu ndogo wangu, ningekaa hotelini wiki nzima. Du, pole sana. Ila nafurahi sana dadangu, hata mimi kazi yenyewe bana nilikuwa sitaki, sema tu ni vile maisha ni magumu yani. Najiuliza aliyemwambia nipo kule ni nani? Junior aliamua kujikausha na kujikana kabisa kwamba sio yeye. Veronica alikuwa anamwamini sana mdogo wake, hivyo alimkubalia bila kinyongo. Ila dada, kuhusu hao polisi vipi, umewaita wewe? Hata sijui nani kawaita. Mimi mwenyewe sina simu hivyo na watu wapi labda. Walishangaa wote ujio wa mapolisi pale nyumbani kwao. Jordani upande wake alifika ikulu huku akiwa na uhakika kama baba yake amechukia sana. Alifika ilikuwa tayari saa 1 usiku. Mataifa alivyomuona tu alichukia, maana furaha yake ilikuwa afe tu asirudi kabisa. Kama atakufa sababu ya mali za mume wake, watoto wake wamiliki wenyewe. Jordani alimtolea salamu mama wa taifa ila hakujibu salamu yake.
Jordani akaona sio issue. Aliondoka moja kwa moja hadi chumbani kwa babake. Alimkuta babake yupo chumbani amekaa tayari kuagiza pombe. Anataka kunywa. Yaani tokea amezaliwa alikuwa hajawahi kutumia kilevi, ila siku hiyo alitaka kutumia kwa ajili tu ya kupunguza mawazo. Rais alichukua chupa moja ya pombe na kutaka kuweka kinywani, ila Jordani aliingia ndani chumbani alipokuwa. Rais alishtuka kumuona, aliinuka maana alikuwa amekaa kwenye kiti alafu pombe zilikuwa ziko mezani. Baba samahani sana, naomba nisamee baba, nimekupa wakati mgumu babangu, nisamee tu baba. Yule akaongea kwa unyonge na upole, alijua babake alikuwa yupo kwenye wakati mgumu sana. I say, haya mambo bana. Sema sawa. Rais aliinuka na kumkumbatia mwanae. Umenipa wakati mgumu sana mwanangu. Yaani nilikuwa nataka kutumia pombe ili kupunguza mawazo. Rais Noki aliongea kwa uchungu sana. Alichukua simu kwa fulana kumpigia Mary Ndumeme, rais makamu Baba Mariana, na kumjuza kama mwanae alikuwa amepatikana na baadhi ya watu ambao alikuwa ameshawaambia. Ilikuwa ni furaha sana kwa rais kumuona mwanae. Kiukweli alikuwa anampenda sana Jordani wake. Rais alijitahidi sana kuongea na mwanae na kumsihi aache mambo ya kutoka bila kumwaga, zaidi kama ni safari ambayo atalala. Jordani alimwahidi babake kwamba atajitahidi kumwaga. Hatimaye kulipambazuka asubuhi mapema sana, saa 1 asubuhi Mariana alikwenda ikulu kwa Jordani kumuona. Alifika na kuambia Jordani bado analala, alibaki akiwa anamsubiri ili kuongea naye. Hatimaye aliamka Jordani, aliamka na kuoga, baadaye akaelekea sebuleni kupata chai. Familia nzima ilikuwa mezani. Aliwatolea salamu wakamjibu. Mariana alifurahi sana kumuona Jordani. Jordani, ulikuwa wapi? Mbona ulinipa wakati mgumu? Jordani alijihisi vibaya sana, yani Mariana bado namfikiria tu. Pole sana, nilikuwa busy na mambo yangu. Jordani akamjibu kiufupi na kuanza kutumia chai. Da, nilikuwa nimekosa amani na hapa nimekuja kwa ajili yako wewe. Mariana akazidi kuongea, ila Jordani wala hata hakumjali, akajifanya busy kama mtu ambaye alikuwa hajasikia chochote kile. Familia imepata amani sasa. Maana amani ilitoweka ghafla. Mama wa taifa alikuwa ameongea kinafiki, Jordani akamuelewa, ila alijifanya busy na chai. Nikija hapa nyumbani waga nakonda, ila nilipokuwa sipo kwa siku moja nimenenepa sana. Jordani akaongea, baadaye akameinuka na kuacha kunywa chai. Rais alichukia sana, kwanza alionyesha picha mbaya kwa mgeni ambaye ni Mariana. Rais alichukia sana ila akavunga na kuendelea kutumia chai. Baba, mbona Jordani amesimama kwa hasira? Mariana akamuuliza rais ambaye alijikuta akiwa amekosa cha kumjibu. Jaone kama alivyo binti yangu, nimekosa la kuongea. Rais akamjibu Mariana. Sofia aliguna na kuendelea kunywa chai. Walitumia chai na kumaliza, baadaye kila mtu alitawanyika mezani na kubaki Sofia na Mariana. Sofia alimkata jicho Mariana kwa dharau, baadaye aligura na Mariana akamtizama. Hivyo kwa nini unakuwa unamng'ang'ania mwanaume ambaye hana muda na wewe? Nina imani kwamba atakuwa na muda na mimi siku moja. Acha kujisumbua. Yule hataki wala hata kukufikiria. Hakufikiri. Kaa kwenu, tulia. Naomba usiniingilie Sofia. Fanya ya kwako. Achana na ya kwangu. Maana ya kwangu ni makubwa na uyawezi. Mariana akaongea na kuinuka na kwenda kumtazama Jordani chumbani kwake. Alifika mlangoni akamkuta Masudi na Rama ndio hapo pale mlangoni. Naomba niingie ndani, namtaka Jordani. Mariana alimwambia Rama na Masudi. Amesema yupo busy, hataki kukutana na mtu yote yule. Mariana akashindwa kupinga, aliona ni bora aondoke zake. Akamfuata Veronica kwao ili kuongea naye. Alitoka mara moja na kuchukua walinzi na maskari, baadaye akawa ameondoka na kuelekea kwa Veronica. Njia nzima Mariana alikuwa anajiuliza itakuwaje akifika aongee naye nini, maana ni kama vile alikuwa hana neno la kwenda kuongea na Veronica, ila aliona wacha afike maana hata kosa la kuongea. I see, anajichanganya huyo. Kama hajakatwa shingo huyo mwanamke, ngoja tuone. Upande Veronica alitoka nyumbani kwao na kwenda polisi kuwatoa ndugu zake, maana alikuwa na huruma. Hata hivyo hakulala, alikuwa anawafikiria tu siku mzima. Mambo ya makesa alikuwa hataki kabisa. Alifika polisi akaomba wafunguliwe, baadaye alitoka zake na kuelekea kwa Mima kuongea naye ili kumuondoa wasiwasi. Alikuwa Mima atakuwa na wasiwasi tu maana alivyoondoka juzi usiku hakurudi tena. Alifika kwa Mima na kumkuta yupo anakanga sama. Hizo ni hatari sasa. Wewe ulinunuliwa mpaka siku nzima ukurudi hata nyumbani. Mima aliongea kwa akiwa anacheka. Ni makubwa hisi alionikuta mwenzio. Nini tena kilichokuta? Yule kaka aliyonichukua kumbe alikuwa anafanya tudili na mpenzi wangu. Nilishangaa akanipeleka kwa mpenzi wangu jamani. Nilipigwa da Mima, yani mpaka mwili ukaharibika. Alikupiga wapi? Yaani maisha mlikuwepo hotelini. Kasema adhabu ni kukaa naye hotelini kwa wiki nzima. Atanilipa pesa ambazo nazitaka. Nilichoka sana ise, mpaka hivi sijui alimueleza nani kama nilikuwepo pale. Atakuwa ni mteja wetu sasa, ndo bahati mbaya atakamakuta kule.
Labda maana wanaume bwana waaminiki. Veronica aliongea kwa upole tu. Ndo ukafanya wiki nzima upo hotelini au ikawaje? Mima kama ameongea kiuchokozi ili mada iendelee. Ah, wiki nzima ningekuwa hapo kwako tena naye. Alinisamee baadaye nikalimrudi jana usiku. Amekupa hela? Yule ni mpenzi wangu Damima, kwa hiyo siwezi kabisa kujiuza kwake. Najua ila la kakupa. Ni kawaida kunipa hela, siwezi kumuomba yeye, anajua majukumu yake. Ngo, kama umempata anajua majukumu yake shukuru Mungu. Ila kuna wengine bwana, kama hujaomba hujapewa. Amiwa kwangu ndo anayebeba majukumu yetu, kila kitu kinamhusu yeye. Bora iseme barikiwa. Waliongea mengi sana, hatimaye alimwaga na kurudi zake nyumbani kwao. Wote anarudi nyumbani kwao, alifika na kukuta gari zikiwa zimejipanga nyumbani kwao. Gari tatu mfululizo. Alishindwa kuelewa, mawazo yake kama amefikiria atakuwa Jordani ni Jordani na gari za kifahari wapi na wapi. Alipata shauku ya kujua nini ambacho kinachoendelea kwao. Watu wote mtaani kwao walikuwa wanashangaa imekuwaje, mbona magari nyumbani kwao Veronica? Hatimaye Veronica alifika kwao, alikutana na maskari kabisa wakiwa wameshikilia bunduki wapo nje mlangoni kwao. Moyo wake ulishtuka, aliingia ndani na kumkuta Mariana amekaa kwenye kiti huku vijakazi wake wakiwa wamesimama. Moyo wake ulimdunda du. Junior mwenyewe alikuwa amekaa kitandani alipokuwa amelala mama yake. Samahani, naweza kukufahamu dadangu? Veronica aliuliza kwa upole kabla hajakaa chini, maana hofu na mashaka vilimuingia. Naitwa Mariana. Bila shaka wewe ndo Veronica eti? Veronica mwenyewe kashtuka baada ya kusikia jina la Mariana. Alianza kuogopa, alijua kama Mariana ndo yule ambaye alikuwa amempigia simu Jordani siku ile, akaivunja simu ya Jordani. Hapo ndipo alitambua kumbe Jordani ana mpenzi wake na ndo akili zilipompeleka. Alifika na kumwona Brian muongo pia. Veronica alibaki akiwa anamshangaa na alijua tu Mariana hajajia nyumbani kwao kwa wema, bali ni kwa varangati, tena varangati la haswa. Aisee, mambo matamu msikilizaji, lakini ngoja tufanye kitu kimoja, sawa? Hivi tuishie hapa au tuendelee? Yaani kwa mfano unavyoona katika hii sehemu ya 6, tuishie hapa au tuendelee kidogo? Tuendelee kidogo, si ndio? Basi sawa. Haujakosea, mimi ndo Veronica kabisa. Japo siko peke yangu Veronica kwenye huu ulimwengu, ila nahisi Veronica unayemtafuta ni mimi hapa. Veronica alijibu kwa jeuri baada ya kumuona Mariana alivyokuwa anamtizama kwa dharau. Unaonekana wewe ni jasiri sana. Mariana aliinuka na kusimama. Samahani dada, tunaweza kukutambua vizuri maana jina halitoshi kwetu. Junior alimuuliza baada ya kuona madharau yalikuwa yamekuwa mengi. Mariana akamtazama Junior kwa dharau, baadaye akamtazama mama yao ambaye alikuwa amelala pale kashachoka na maisha, anasubiri kifo tu. Inaonyesha dhahiri kuwa hakuna anayenitambua. Ila nitajitambulisha, naitwa Mariana, mtoto wa kwanza wa makamu wa rais wa nchi yetu hapa ya Malawi, na si mwingine bali ni Merindo Meme. Junior alishtuka na kumtazama dada yake Veronica ambaye alishindwa kuongea kabaki anamtazama Mariana. Kiukweli sura ya Mariana haikuwa ngeni, aliwahi kukutana na picha zake Instagram na kusema na sehemu zingine. Maana Mariana ni mtu wa mashauzi sana, kwa hiyo kujiposti ndo stare zake. Ila Veronica alijiuliza Mariana na Jordani wapi na wapi? Yaani mtoto wa rais, wa makamu wa rais na dereva taxi wanaweza kukutana wapi kweli? Alianza kujipa moyo huenda si Mariana anayemfikiria yeye. Nikizani mpaka sasa hivi umenitambua. Sasa kilichonileta nimekuja kumuona Veronica ambaye ni wewe hapa. Mariana alimnyoshia Veronica kidole. Mimi? Yes, wewe. Nasikia wewe ndo mwanamke unayenifanya mpaka namkosa Jordani. Wow. Inachekesha, mtu kama Jordani, mtoto wa rais Noki Maurithi, aangukie kwenye penzi la chokola. I say, good love story. Mariana kaongea kwa dharau, ila hakujua ni kiasi gani anazidi kumvuruga Veronica. Dada wewe, tafadhali mbona naomba usinichanganye kabisa. Jordani yupi unayemwongelea wewe? Maana mimi Jordani wangu ni dereva taxi and then nalizika naye. Veronica alijikuta akiwa anachanganyikiwa baada ya kusikia Jordani mtoto wa rais. Wewe tulio usijifanye unielewi. Jordani mtoto wa rais Noki Maurithi. Na ndo unatoka naye wewe. Labda nikuambie tu yule ni mpenzi wangu, mchumba wangu, kwa hiyo naomba kaa mbali naye. Alafu ufahamu kwamba naweza kufanya chochote kile ninachokipenda, ila naomba tafadhali achana na Jordani. Yaani Jordani anakuwa kulala nje ya ikulu muda wote, yupo huku. Unamtesa hadi rais wetu kabisa, yani mwanae kila siku anafika nyumbani usiku, mara anapotea tu siku nzima, analala nje, kumbe anakuja kulala kwenye kijumba cha kavu kama hiki. Nyie kwanza kinanuka. Veronica alibaki kimya wala hata kujibu kitu, alibaki kimya huko akiwa anatafakari mambo mengi sana kuhusu Jordani. Akili zake zilihamia kwa Jordani. Alikuwa hasikii kabisa tena maneno ya Mariana. Na hivi kutazama Veronica mwenyewe sioni uzuri wako. Mtu nanuka kwa hapa alafu eti uje kunichukulia bwana. Yaani Jordani na usomi wake wote ule Miradi alionayo, elimu yake imeangukia kwa chokora kama wewe. Mbona sitaki kuamini? Yaani Jordani mtoto wa rais anakupenda wewe? Nilizani kwamba huenda basi wewe ni mzuri sana, labda maana kavutiwa na wewe. Ila tu hakuna cha uzuri au cha urembo, ni uchafu tu hapa. Mariana kazidi kuongea maneno ya dharau huku Junior akiwa anamtizama kwa hasira. Junior alishindwa kumfanya chochote kile, maana aliogopa kubeba kesi ukizingatia ni mtoto wa makamu wa rais. Veronica alikosa neno, alishikwa na ganzi. Veronica alianza kujiuliza, kumbe Jordani anayemtambua yeye kumbe mtoto wa rais. Alianza kukusanya baadhi ya matukio kuanzia siku ya kwanza kumuona, siku ambayo aliziona picha zake na kumuuliza, baadaye akapindisha maneno. Alikumbuka kila mara akimpigia simu lazima Abdalla awepo. Akakumbuka siku ile mlango unafunguliwa, mlio ulikuwa ni kama mlango wa mjini, tena ule wa kifahari kabisa. Na wakati anamuelezea kwamba yupo kijijini kwa mama yake, Veronica ajitoa kwenye mawazo yake na kumtizama Mariana ambaye alichukua perfume na kujipulizia, baadaye akamueleza Feti apulizie nyumba nzima ili harufu mbaya iondoke. Veronica aliumia sana, alihisi huenda moyo wake unavuja damu ndani kwa ndani. Alitamani kumpiga Mariana lakini aliogopa sana. Aliona wacha tu abaki jinsi alivyo. Naomba ondoka, kamfunge kamba Jordani mguuni, alafu mwambie asije tena hapa nyumbani kwetu. Mwambie akae Ikulu huko, asije akathubutu kuleta mguu wake hapa nyumbani kwetu. Veronica aliongea kwa hasira sana. Sikia nikwambie kitu Veronica. Usijikute mzuri sana kisa eti umependwa na mtoto wa rais, na nadhani hajakupenda, kuna kitu ambacho umempa, sio kwa bure tu wewe. Yaani neno mtoto wa rais linamchanganya sana Veronica. Hata Junior mwenyewe alikuwa anachanganyikiwa pia. Fanya juu chini mtapishe alichomlisha, la sivyo utajutia kunifahamu. Najua kwamba unifahamu vizuri, muulize Abdalla mlinzi wa Jordani, atakwambia kuhusu mimi. Mariana akatoka na kuondoka zake nyumbani kwao. Veronica alivyokuwa amesikia neno Abdalla mlinzi wa Jordani, ndipo akapata uhakika zaidi. Ni kweli Jordani mtoto wa rais. Veronica aliongea kwa uchungu na huzuni sana, huku akishuka mdogo mdogo chini alipokuwa mama yake na kukaa. Dada, achana na huyu, asikupe homa bure. Junior akaongea ili kumfanya dada yake apuzie. Junior mdogo wangu, leo nimeamua rasmi kumwacha Jordani. Jordani mtoto wa rais Noki Maurithi. Nimepata picha baada ya kukumbuka picha ile. Anasaini karatasi akiwa yuko na rais wetu Noki pamoja na rais wa South Africa. Dada, mimi naona hivyo inaweza ikawa ni kweli. Maana kwanza kina Abdalla sijui Jojo hawamwachagi kwa nini? Na kuna siku niliwahi kumuona wakiwa wanamfungulia gari nikashangaa sana. Ndugu wangu Jordani anipende. Nimeona hivyo. Inaonyesha wazi kama Mariana ndo mchumba ambaye anamtaka na pia ndo ambaye anayependwa nyumbani kwao. Veronica alihisi kulia maana aliona wazi kwamba Jordani alikuwa anamchezea tu. Dada, nikuombe kitu kimoja. Naomba utulie kabisa, acha papara dadangu. Tafuta muda mzuri ongea na Jordani. Jifanye kabisa kwamba unajua ukweli. Maana ukijifanya kwamba unamshakia sijui eti nini, atasema ni uongo. Mariana anamzushia. We mpigie simu, mueleze kwamba unataka kuongea naye haraka sana leo. Asilale bila kufika nyumbani. Yule anashindwa kuelewa kabisa. Yaani Jordani wa kunificha mimi ukweli kuhusu maisha yake. Nashindwa kuamini walai, Jordani anipendi. Nitafanyaje na mimi nimeshampenda sana. Isitoshe Veronica alitaka kusema ameshalala naye ila alishia njiani baada ya kukumbuka kwamba anaongea na mdogo wake Junior. Siku hiyo Veronica alikosa amani. Alikosa nguvu mwilini. Alifikiria mengi. Wameshapigana Jordani kumwacha hawezi. Ila swali, kwa nini Jordani alikuwa amemficha, na kama amemficha yani ni dhahiri kwamba hampendi hata kidogo. Veronica akaelekea chumbani kwake na kupumzisha kichwa, maana kichwa kilikuwa kimeshaanza kuwa kizito zaidi. Veronica alilala akawa ameamshwa na mdogo wake Junior ambaye alikuwa ameshapika chakula cha mchana. Veronica alikataa kula kabisa. Junior alijaribu kumweka sawa Veronica, alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana ila alishindwa. Junior akaenda zake kula chakula na kumwacha Veronica na mawazo yake. Kwa nini nimelala naye lakini? Na mbona anaonyesha kunipenda sana? Na kwa nini nifiche ukweli? Veronica alijiuliza maswali mengi kichwani mwake mpaka machozi yakamtiririka mashavuni. Yaani kuficha ukweli na mpenzi wako inauma sana. Isa kibaya zaidi ufahamu ukweli kupitia mtu mwingine ndio inauma kuliko kuuma. Veronica aliumia sana tena sana. Kumbe hela zote alikuwa analeta sababu ni mtoto wa rais. Kuna muda Veronica alikuwa anaamini na muda mwingine alikuwa anabishana na moyo wake kwamba sio kweli. Imagine unapendana na mtu ambaye unajua kazi yake ni dereva taxi, leo hii unakuja kusikia eti ni mtoto wa rais. Inasikitisha kweli nyie. Veronica alikiona cha moto. Alipitiwa na usingizi na kulala tena. Ilifika jioni Veronica hajaona nje panafananaje, hata kula alikuwa ameshindwa kula kabisa.
Upande wa Jordani alianza kujiandaa kwenda kumuona Veronica wake, mwanamke ambaye alitokea kumpenda kupita maelezo. Jordani alikuwa hajafahamu kitu kuhusu Mariana kufika kwa Veronica. Alioga na kuvaa kawaida tu alikuwa anakwenda kuongea na Veronica kuhusu matibabu ya mama yake, maana aliona ni bora kumtibia mama yake baadaye ndo atamueleza ukweli sasa kama yeye ni nani. Abdalla, Veronica akiniuliza kuhusu hela za kumtibia mama yake nimetoa wapi, nimjibuje sasa? Jordani akawa amemuuliza Abdalla huku akiwa anajitazama kwenye kioo. Da, hata sijui, wewe sema tu kwamba umeuza viwanja vya nyumbani kwenu, inatosha tu hiyo. Lakini haijashika vizuri hiyo. Anyways, nitatumia uongo huo, akishindwa kunielewa basi nitamueleza ukweli. Nimechoka kuishi maisha ya maigizo mimi. Unatakiwa kumwambia ukweli hata leo, mradi kwamba asigundue mwenyewe. Ameona picha siku ile, unadhani kwamba siku ya kufuata ataona nini? Abdalla kama amemuuliza Jordani na kumfanya abadili mawazo. Nitamwambia siku nyingine, naomba leo ipite tu kama ilivyo. Jordani kama ameongea kwa anamaliza kujiweka sawa, baadaye kama ametoka akiwa na kikosi chake chote, yani Masudi, Abdalla, Jojo na Rama. Jojo alikuwa ni dereva, kwa hiyo kuachana na Jordani ilikuwa ni vigumu sana. Yani alipo Jordani lazima Jojo awepo. Walianza safari kuelekea nyumbani kwao Veronica. Njia nzima ilikuwa ni furaha na kicheko pia. Veronica aliamka na kwenda chooni, baadaye akarudi na kushangaa Juma yupo mlangoni kwao anataka kubisha mlango wao. Junior alikuwa ndani anacheza game kwenye simu ya Veronica. Je, Juma, unafuata nini nyumbani kwetu? Na kufuata wewe, nataka tuongee kidogo. Veronica alishangaa na kuona kama siku yake imeharibika na kuwa mbaya. Kuna nini tena? Veronica aliuliza kwa mshangao sana. Naomba nipe nafasi unisikize tafadhali. Veronica aliona sio mbaya, aliingia ndani na kutoa viti viwili, baadaye wakawa wamekaa nje. Wakati Juma akiwa anataka kuanza kuongea, ghafla gari lilifika na kupaki kwa Veronica. Veronica aligundua kwamba atakuwa ni Jordani. Uoga ulimwingia Veronica, hata hivyo alianza kutetemeka. Baadaye Jordani alitoka kwenye gari na kumwona Veronica akiwa na mwanaume mwingine. Jordani alikuwa na wivu sana. Alihisi kuchanganyikiwa, alitamani kumvamia Juma ila alijizuia, baadaye akawasogelea. Bana Eti unahisi nini kitaendelea msikilizaji? Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la New Chapter, ni ukurasa mpya. Simulizi tamu kweli kweli msikilizaji. Unaanzaje kukosa sehemu ya 7? Sasa hivi iko ndani ya SMX Hub kule inapatikana, na WhatsApp ni kupitia 0677062012. Wasiliana nasi upate sehemu ya 7 na ya 8 ambayo ndio itakuwa mwisho wa simulizi tu. Haikuwa ndefu sana lakini inaishia katika sehemu ya 8. Tukutane huko kuweza kumalizia simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo New Chapter, yani ukurasa mpya. Nani ataibuka kuwa nani? Mambo yataishia vipi? Kuna Mariana, kuna Dijuma, kuna Veronica, lakini pia kuna Jordani. Vita iko hapo. Dijuma karudi tena msikilizaji kwenye mchezo. Tuendelee msikilizaji. Tukutane huko.